Assalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Leo ndo ile siku rasmi ya msumari wa nchi mbili kutoka kwa kamati ya Roho Mbaya au KRM Safari, kutoka kwa afisa habari wao Chite JR 20. Ila kwanza naanza na mkuu wa msafara, ana maneno machache ya kuongea, alafu baadaye atamalizia makamu wa rais, rais mwenyewe na CEO wao, alafu utarudi kwa afisa habari wao msumari wa nchi mbili. Uwe yani dunia nzima haijai kutokea. Nauli bei rahisi sana, Shinyanga Singida tu Shinyanga, twenzetu tukaisapoti Simba. Tunaanza na mkuu wa msafara.
Mabibi na mabwana, mimi naitwa Daudi Simba, ni mkuu wa msafara wa kamati ya Roho Mbaya. Tunapenda kuwatangazia tena safari ya kanda ya Ziwa mkoa wa Shinyanga na Singida. Kama kawaida yetu, safari yetu ya kwanza mliona ilikuwa na mafanikio makubwa na pamoja safari ilikuwa ndefu sana. Sasa safari hii tunatoa tena gari kwa nauli rahisi, hakuna tawi lolote inaweza kutoa safari hiyo. Tutatoa nauli ya shilingi 68,500.
Kwa majina naitwa Mau Mandia, makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya. Kwa niaba ya kamati ya Roho Mbaya tunatoa pongezi kubwa kwa kamati ambayo imeweza kutoa ratiba ya safari ya kwenda Bukoba na Mara na kuweza kufanikisha kwa 100% na kurudi salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama nasi katika safari hiyo na kuweza kutupeleka salama, kutusimamia salama kwenda na kurudi. Lakini pia hatukuishia hapo, kwa sababu dhamira ya kamati ya Roho Mbaya ni kuweza kuisapoti Simba hatua by hatua. Kila safari Simba iendapo, basi kamati ya Roho Mbaya ipo na kuweza kuhakikisha inafanya kile ambacho tunaamini ni chanya kwetu sisi na kutupa furaha. Hivyo basi baada ya safari hiyo ya kanda ya Ziwa, sasa hivi tuna safari tena ambayo inakwenda Singida na Shinyanga. Kwa maana tumetoa punguzo kubwa sana kama kamati au KRM kwa safari ya Singida na Shinyanga kwa kiasi cha shilingi 67,000, 68,500. Hivyo basi kwa mazingira hayo tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kusafiri na kamati ya Roho Mbaya. Kamati ya Roho Mbaya tunapokea kila mmoja, tunajua ambaye tunayejua ni mwana Simba na anahitaji kwenda kuipokea kwenda kuisupport Simba kwa njia aina yoyote.
Kwanza nawakaribisha watu wote, uwe Simba Sports Club unaruhusiwa kusafiri na kamati ya Roho Mbaya. Kamati ya Roho Mbaya sisi tulivyojipanga kuhusu kuisapoti klabu yetu ya Simba, kwanza ni pointi 3 katika kila mechi. Sisi kama kamati ya Roho Mbaya huwa hatulali usiku na mchana kuhakikisha Simba Sports Club tumeisapoti. Kama sisi ni mchezaji wa 12 ambao ndo mashabiki wote wa Simba dunia nzima, tuhakikishe tumepambana hali na mali kuipatia Simba pointi 3 muhimu. Na nitoe dongo kwa wenzetu, ndugu zetu upande wa pili, hawa hatuwezi kuwaacha. Leo limeingia goli mpaka mwanangu ana miaka 2 hajui lile goli la aina gani. Wamefunga goli, wameshinda goli moja. Hadi leo hajui ile goli ni la aina gani. Mwanangu ana miaka 2 kanihoji. Haya, tuachane nayo. Kamati ya Roho Mbaya inawakaribisha wanasimba wote kusafiri na kamati ya Roho Mbaya kwenda kuisapoti timu yetu pendwa kanda ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga na Singida. Pointi 6 tunazitaka kwa hali na mali. Kamati ya Roho Mbaya tunahakikishia Watanzania wote na wanasimba wote, mabingwa wa nchi, tunaenda tena kukusanya pointi 6 muhimu. Mwaka huu tunataka Simba ichukue ubingwa raundi ya kwanza, kama mnavyosemaga Manchester ya Ulaya inatangaza ubingwa Krismasi. Raundi ya kwanza Simba inatangaza ubingwa. Hilo liko wazi na waamini kamati yangu ya usafiri wako vizuri, wanaratibu safari vizuri. Wasafiri wetu mtasafiri kwa raha mstarehe. Kuna dada yetu anaitwa Malkia, huyo ni mlezi wetu, anaandaa tena biriani. Watu mmependa biriani Kidali, anawaandalia tena, msiwe na wasiwasi. Safari na kamati ya Roho Mbaya kibosi zaidi kwa 68,500. Is so much cheap. Ni cheap hiyo, hamna sehemu nyingine wanafanya.
No. Kamati ya Roho Mbaya
Noma sana.
Safiri kibosi na kamati ya Roho Mbaya. Tuna dereva yetu Bwana Gift.
Dereva yetu wa muda wote. Huyo ndo anabeba roho zetu zote na dereva yuko makini sana. Kikubwa mimi ninachoweza kuambia jamani, sisi kama kamati ya roho mbaya tumeamua kusikia kilio chenu wana Simba. Wana Simba wengi hawapati fursa ya kwenda mikoani kwa sababu wanapewa nauli nyingi, wengine wanafanyiwa vitendo vya kudhalilishwa. Sometime unakuta mtu analipiwa nauli mpaka akafanyiwa vitu vingine, yani asumbuliwe sumbuliwe. KRM tumeshusha nafasi, tumeshusha nauli ambayo kila mtu ana uwezo wa kujilipia yeye mwenyewe, akaenda mkoani akaenjoy kwa ajili ya Simba. Haina mambo ya kubabaisha babaisha, niongeze 500, niongeze 10,000 jamani. Safirini jamani, Kibosi na kamati ya roho mbaya.
Kwa jina naitwa Malkia Mohamed ama Amina Mohamed, ni mjumbe kutoka KRM Safari Kibosi Zaidi. Kwa abiria ambao wanataka kusafiri na KRM, tunaweza tukasema kwa watu wafuatao mnaweza mkawatafuta, lakini vile vile tunazingatia nafasi kwa ajili kwenye safari zetu. Jinsi utakapolipa nauli yako mapema ndio utapopata nafasi zaidi, kwa sababu tunasema tunasafiri kibosi, tunamaanisha tunasafiri kibosi zaidi. Kwa hiyo mtu unapotaka kusafiri na KRM unatakiwa uwaishe nauli yako mapema, kuepusha ile zongozongo kwamba siti na kama gari imejaa pia hatutapokea hela tena, ama mtu kwamba hela yangu iko Tigo Pesa, hatuhitaji hiyo. Tunamaanisha kwamba KRM tunasafiri kibosi, tunasafiri kibosi. Kabla ya safari haijaanza tunataka tushamalizana na kila kitu. Pia kwa wale ambao hawafahamu watu, kuna namba za simu za watu ambayo ni 0715 84 84 07. Hiyo ni namba ya CEO Van. Pia kuna namba yangu mwenyewe. Kuna namba yangu mwenyewe ni 0788 68 37 49 ya kwangu mwenyewe Malkia Mohamed.
Shukrani kwako Shutikali kwa kuacha na muda wako na kuja kutuhoji muda huu. Jina langu naitwa Sasha Abdalla Omar. Napenda kuwapa hamasa magrupu yote ya WhatsApp, magrupu yote ya Simba 4G, yani masimba yote pamoja na matawi yote. Tusafiri na kamati ya roho mbaya, tusafiri kibosi, tupate kwenda kuisupport. Najua kuna magrupu mengi, kuna matawi mengi, lakini kamati ya roho mbaya imeonyesha kitu tangu ilipotoka kwa muda mfupi tu tumeona mafanikio yake. Napenda kuwazungumzia na watani zangu Yanga. Kiukweli watani zangu wamepotea. Hata ile goli la leo sijalielewa kabisa lilivyofungwa, lakini kiufupi on roll tuache wenyewe wanavyojua, lakini kiukweli sisi tumepanga kushinda mechi zote za ligi kuu kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi tunamaliza, zote tumepanga kushinda. Nachoomba kuwapa hamasa mashabiki wa Simba wote popote walipo, tusafiri na safari, tusafiri na KRM, safiri kibosi, kamati ya roho mbaya ndo tunachohitaji kwetu. Mimi nishatoa kwa sababu mimi ndo mwenyewe siwezi kukosa kutoa hela ya kamati ya roho mbaya kujiunga kwenda na safari. Mimi nishatoa tangu zamani, na kuomba wewe popote ulipo Mtanzania unayependa Simba Sports Club. Simba haina majanga. Tulitolewa na UD Songo kwa takwimu tu, hatujafungwa. Popote ulipo mwana Simba, ewe Mtanzania, popote ulipo unahitajika kwenda kuisupport Simba yako huko mkoani kanda ya Ziwa, Singida na Mwadui.
Kwa majina naitwa Mary Lauo au Baby Mary, nikiwa kama naibu katibu wa kamati ya roho mbaya. Tunaishukuru kamati yetu ya safari, imefanya mambo makubwa. Safari ya Bukoba Tumara, tumewaamini tena, tumewapa waweze kutusafirishia abiria wetu kwa ajili ya kwenda Singida tu Shinyanga. Tunawahamasisha ndugu zetu. Nauli ni 68,500. Unakosaje kusafiri kibosi zaidi? Tunasema hivi, safiri na kamati ya roho mbaya, KRM safari kibosi zaidi. Simba ndio yetu, tukaisapoti. Mabingwa watarajiwa mara ya tatu mfululizo. Asanteni.
Tulisema saa 2 kamili tunatoa msumari wa nchi mbili, ila saa 2 haijafika, lakini tunaotoa leo hii. Kamati ya roho mbaya kupitia afisa habari wake Chite JR 20, afisa habari makini sana yani. Afisa habari ambao wanatembelea range dunia nzima. Hamna afisa habari anatembelea range zaidi ya Chite JR. Kwa hiyo tumetoa nauli Singida tu Shinyanga nauli 68,500. Hiyo nauli ni rahisi sana. Afu unapata vitu vingi sana. Unakula biliani. Yaani safari sio biliani. Safari yani safari unakula baga. Ile ile baga afu ina chicken yake, afu kuna pilau, sio biliani, pilau ile wali mchafu, afu makolombozo yote yani yanakuwepo yani. Akiwepo akisimamiwa na CEO nini na abiria wote ambao unawaona yani. Yani sio sisi, ni pesa zetu. Yani ukubali ukatae. Hii ndio kamati ya roho mbaya Simba Sports. Sawa? Kobe hapandi mti, mganga agizi samaki. Yani dunia zote. Sisi tunaanza tarehe 26 Mwezi wa 10. Sisi tunaanza, wengine wanafuatia kuiga ruksa kutoka kwa kamati ya roho mbaya. Ila tunawakaribisha abiria wetu mje kwa wingi, njooni msafiri na kamati ya roho mbaya. Kama mtu anahitaji kusafiri na kamati ya roho mbaya, namba afisa habari ya kutuma pesa kuna 0712 9959 40. Kuna hiyo Tigo, kuna Voda 07 58 85 01 10. Hizo zo namba zote za afisa habari muda wote, yani ipo online. Ukituma muamala wako tunakuweka kwenye katika listi. Nafasi zipo ni 27 tu, zikijaa tusimamishe. Ukisema kibosi ni level city, yani sio ile kusimamisha nini umesema mlangoni, yani level city tunakula burudani tu, yani Simba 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 ya mondo hiyo, twende hapo Simba hilo, Simba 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 ya mondo hiyo, Simba Simba ya mondo hiyo, chama la wana ndo hilo. E bwana, bila kumsahau kuna MC wetu kwanza hapa, MC wa KRM Safari, anamalizia kidogo.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Shutikali, si mwingine anamuita Prince B Endarinho MC Bonge, baba la baba ndani ya KRM kamati ya roho mbaya. Niko na wanangu wa faida wanakuletea kitu bombastic bombardier. Yaani unaambiwa safiri kibosi, kibosi zaidi. Gari hilo ni full wireless kwa wale ambao mnatumia simu za kunini, yaani umo full AC wireless, unabandolika, una chat mwanzo mwisho. Ya, bwana usikose, ni tarehe 26 ya mwezi wa 10, ni KRM kamati ya roho mbaya, tuna mwanzo mwisho, yani kibosi zaidi. Unaanzaje kukosa?
Huwezi kukosa.
Wifi ya bure, unajimwaga mwaga, unajimwaya mwaya, unafanya mambo matusi yasiyoumiza. Kutoka hapa Dar es Salaam, Shinyanga, Singida, unazunguka kwa shilingi 68,500 tu. Anayekuletea mazungumzo haya si mwingine ni baba la baba Prince B Endradinho MC Bonga, Simba MC wa kamati ya roho mbaya. Mwaka huu mtaborokota kunyavu benyewe.